Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Wa ba'd, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja ni kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli wa kumcha wala tusife isipokuwa tukiwa ni Waislamu. Naam, kama ndio kwanza ufungue televisheni yako, tunachokiongelea katika kipindi hiki ni uharamu na madhara yanayopatikana kwa wanaotumia madawa ya kulevya. Tumeelezea madawa ya kulevya kwa upana wake, taarifa yake, kwa watu wa lugha wanaongelea vipi, tukaangalia ikhtilafu za wanazuoni katika swala zima la madawa ya kulevya, tukaangalia Qur'an nasemaje, tukaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje na akwali za wanazuoni, tukaja kuelezea kias kwamba vilevi vyote vimeingia katika hukumu ya pombe na mtu mwenye kutumia anaingia katika hukumu ile mtu mwenye kutumia pombe. Angalia vigawanyo vya vilevi. Ala kuli kwamba kipindi tumeongelea vitu vingi na vyenye faida. Tukafikia katika kuongelea, je, yafaa kutumia vilevi kama tiba kwa mgonjwa? Vile vile tukaiongelea, ikaonekana kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza imekataa, kauli ya pili ikakubali, lakini kwa masharti ambayo walikuwa wameyaweka. Katika masharti hayo, sharti ya kwanza, mgonjwa atakana atumie dawa ambayo inaendana na ugonjwa wake. Sharti ya pili, maelezo ya dawa hiyo yatoke kwa daktari bingwa mwaminifu, mkweli, mwenye dini, Muislamu. Lakini tatu, kusiwe na dawa mbadala ambayo anaweza akatumia isiyokuwa na kilevi. Baada ya hapo tukawa tumepita katika kanuni ya kisheria kwamba ad-darurat tubihu al-mahdhurat, dharura siku zote huwa inafanya vitu visivyofaa au vitu vya haramu kuwa na halali. Kwa ajili hiyo, wale ambao wanaumwa na ikaonekana hakuna sababu au hakuna dawa ingine isipokuwa ni kutumia kilevi kwa kadri ya maelezo ya daktari bingwa au ambaye anahusika, basi mtu huyo sheria inakuwa imemsamehe kwa upande huo. Tukawa tunaelezea kisa cha Urwa ambacho tunaendelea nacho, Urwa bin Zubair, ambaye huyu ilitakana apewe kilevi ili aweze kupata ganzi katika mwili, aweze kupata usingizi, asijitambue, kisha akatwe mguu baada ya kuonekana ana kansa. Na hiyo ni kutokana na mwaliko aliopewa na khalifa wa zama hizo. Lakini mwana huyu amekutana na mitihani. Mtihani wa kwanza, baada ya kukatwa mguu wake, amekatwa mguu wake akiwa katika sala na amekataa mwili wake kuguswa na kilevi. Hiyo ilikuwa ndio mahali ushahidi yetu, sehemu ambayo tumewekea nukta yetu hapo, kwamba alikataa mwili wake usiwekwe kilevi, na akasema vipi nitakunywa au nitatumia kilevi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha ndani ya kitabu, vipi nitatumia? Na akawaelekeza njia ya kufanya, kama mkitaka mimi kunikata mguu, subirini nikiwa katika sala, basi fanyeni kile ambacho mnataka kufanya. Bilfi'il wakafanya na wakaweza kumaliza kazi yao. Akiwa katika mapumziko, mwanaye kipenzi katika watoto wake akitembea tembea katika bustani la mfalme na cheza watoto wenzake, kagongwa au kapigwa teke na farasi, akaondoka chini na vile vile akaweza kufa. Khalifa akachanganyikiwa kwa sababu imetokea na matukio yote yanamhusu mgeni wake na matukio yote ni mazito. Atafanya nini? Mgeni wake kakatwa mguu, hajakaa vizuri, mwanae amefariki. Khalifa akamwendea Urwa bin Zubair katika sehemu alipumzika, kwenda kumpa taarifa. Alipomkaribia akamwambia, ahsana Allahu azaaka fi rijlik. Haya maneno tukiwa na Waislamu kupeana kama kiliwazo baada ya mtu kupata anapata musiba. Kama ni musiba unaambia ahsana Allahu azaaka fi musibik, fi musibatik.
Kwa akamwambia hivyo, faqala Urwa, Urwa akasema Allahumma lakal hamd wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu tarejea. Bado yote anasema ni maneno ya tauhid mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-khalifa, khalifa tena akamwambia wa ahsana Allahu azaaka fi ibnik, na maana hapo anampa taarifa kwamba na mwanaye vile vile amekufa. Faqala Urwa, Urwa akasema Allahumma lakal hamdu wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Angalia imani muumini huyo anaamini ma asabana illa ma kataba Allahu lana, hakuna ninachokipata isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiandika tukipate. Kwa mitihani yote inayomkuta halalamiki, kwa sababu anajua kwa Mwenyezi Mungu amepanga, hata kulalamika isaidia nini? Mguu tayari mshakatwa, haya utalalamika nini? Mtoto ndo tayari kufa, utalalamika nini? Unamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo kazi aliyofanya Urwa, akamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema atani Allahu sab'ata abnah wa akhadha wahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa watoto saba akamchukua mmoja. Wa atani arba'ata atraf, na akanipa ncha nne, kwa maana mikono miwili na miguu miwili. Wa akhadha wahidan, na akachukua mmoja. Yote ni kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anachukua pale anapotaka, anafanya kile anachokitaka. Tena akasema inibitala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaida yake akitoa mtihani fatalama afa, mara nyingi huwa anasamehe. Mwenyezi Mungu akupa mtihani, basi ujue msamaha wake uko karibu sana sana. Wa in akhadha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akichukua kitu chochote kwako, fatalama a'ta, mara nyingi sana huwa anatoa. Kwa hiyo Mungu akichukua kitu kwako, tegemea atakulipa kilichokuwa kikubwa zaidi ya hicho. Hayo maneno matamu kabisa kutoka kwa kinywa cha Urwa ibn Zubair. Huyu ni mwanazuoni mkubwa sana katika wanazuoni saba, mtoto wa Zubair ibn al-Awwam. Tena akasema wa inni as'allah, na mimi ninaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajma'ani, anikusanye bihima fil janna, pamoja na mwanangu na mguu wangu peponi. Khalas, mchezo maisha. Namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kulogwa, hakuna nini, hakuna kijicho la nini, ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakaja matabibu wakachukua ule mguu wake ambao ameukata, wakamkabidhi, akaushika, kisha akasema inna Allaha ya'lamu, hakika Mwenyezi Mungu anajua, anni, hakika yangu mimi, ma mashaitu bika, sikutembea pamoja na wewe, ila maasiyati, kwenda katika maasi, qattun abadan, wa ana a'lam, na mimi najua. Yani sijawahi, Mwenyezi Mungu anajua huu mguu ambao umekatwa, Mungu anajua kwamba sijawahi kutembelea wewe kwenda katika maasi, alikuwa ninajua kwamba ninakwenda katika maasi, labda katika zama za utoto ambazo sifahamu. Kwa maana tushiria kwamba alikuwa ni mja mwema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Urwa akawa tayari hana mguu, anatembea kwa magongo na kwa kuchechemea. Katika moja ya siku, kwa sababu ni mwanazuoni na anaweza kaa katika jilsa au katika sehemu anayokaa khalifa pamoja na watu wake, akaingia naye katika kasri, katika sehemu ambayo anakaa mfalme, naye akafika akakaa katika sehemu hiyo pamoja na baadhi ya watu. Alipofika pale akakuta kwenye ile majlis ya khalifa kuna jambo limetokea. Amekuja mzee mmoja. Mzee huyu ni kipofu, uso wake umechanika chanika. Khalifa alipomwona akaingia Urwa, akamwambia ya Urwa, ewe Urwa, sal hadha sheikh an qissatihi, hebu muulize shekhe huyu mzee akwambie kisa chake. Hebu tusikie kisa cha mzee afu tuje kuoanisha kati ya visa viwili, tutapata faida kubwa sana. Faqala Urwa, Urwa akasema ma qissatuka ya sheikh, eh sheikh, Ewe mzee, tuambie kisa chako ni nini? Kitu gani kimekupata mpaka ukaja hapa? Kitu gani kimekupata mpaka ukawa hivyo? Faqala sheikh, yule mzee akasema, ya Urwa, ewe Urwa, jua hakika mimi sikupata kulala siku yoyote isipokuwa nilikuwa ni mtu mwenye mali nyingi sana katika jangwa. Nilikuwa ni tajiri sana, na kulikuwa hakuna mtu alikuwa tajiri kama mimi siku zote hizo. Nilikuwa na mali nyingi sana. Tena mali zenyewe nilikuwa nazo ni za halali, na nilikuwa na watoto na wake, familia kubwa sana. Katika moja ya masiku tumelala usiku, yakaja mafuriko makubwa sana. Kwa wanakaa katika miji yenye mvua wanafahamu mafuriko yakitokea yanakuwaje. Yakaja mafuriko makubwa sana, fa akhadha iyali wa mali wa halaili, ikachukua kila kitu, yani mali ikachukua mpaka familia yote ikabebwa. Mafuriko yakakomba. Sema watalaati shams, imefika asubuhi, maana ilikuwa ni usiku, kiza, mafuriko, haoni kinachoendelea, anaona tu vitu vinaondoka. Kufika asubuhi jua limechomoka, wa ana la amliku illa tiflan saghira, nilikuwa similiki isipokuwa mtoto mdogo. Kwa mtoto mdogo, mtoto wake ndio alikuwa amenusurika na ile mafuriko. Baada ya mtoto wa ba'iran wahida, akiwa na farasi. Tena farasi mmoja. Kwa hiyo na vitu viwili kasalimika navyo katika mali yake yote, mtoto na farasi katika jangwa, vitu vyake vyote vimeondoka. Akiwa bado amekaa na mtoto na farasi, farasi akakimbia, akamweka mtoto chini, akaanza kumkimbiza farasi. Asema kabla sijafika mbali kidogo, nasikia kelele, sauti ya mtoto wangu huko nyuma inalia. Nilipogeuka kutizama, fa idha bira'si ibni, nikakuta kichwa cha mwanangu fi fami dhibi, kipo katika mdomo wa mbwa mwitu. Kwa maana alipomwacha mwanaye na mkimbiza farasi, akaja mbwa mwitu akamla mwanaye. Asema nikarudi kuja kumwokoa mwanangu, falam aqdir ala dhalik, sikuweza kufanikiwa kumwokoa, nikakuta tayari mbwa mwitu amekwisha mchana chana vipande vipande, tayari ina maana amekwisha mpoteza. Inshallah tupate pumziko kidogo, tukirejea tutakuja kumalizia sehemu iliyobaki ya kisa hiki kwa ajili ya mazingatio. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika iman, naendelea na kisa cha Urwa bin Zubair na mitihani mbalimbali ambayo alikutana nayo, na tumetoa kisa hiki kama mazingatio na kupata ibra kwa waja wema waliotangulia, kwani hawa waja wema kwetu sisi tunapata darasa kubwa sana kwa yale waliyofanya. Ni kweli walikuwa katika karne ambazo ni karne bora sana, karne ambazo bado dunia haijabadilika, katika kuruni al-mufaddala. Lakini tuamini kwamba ikiwa mtu utaamua kufuata nyendo zao watu hawa, basi utafika hapo walipofika. Hata kama hautofika basi utakaribia. Anasema mshairi, tashabbahu bihimu in lam takunu mithlahumu inna tashabbuha bilkirami falahun. Basi jifananisheni nao, jifananishe nao hata kama hamjawa kama wao, jifananishe tu, kwani kujifananisha na waja wema kuna mafanikio. Sisi tunajifananisha na watu waovu, wasanii wa muziki, wacheza mpira, makafiri, unajifananisha nao kila kitu, mavazi, kutembea, kula, anajifananisha, jamii inaharibika. Lakini tungekuwa tunajifananisha kupitia waja wema, jamii ingekuwa katika hali nzuri nzuri sana. Tumeona Urwa akapata matatizo, mitihani, lakini tegemeo lake kubwa lilikuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akiwa anaamini kwamba akapata mtihani mkubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuonyesha kwamba kuna mtihani mkubwa zaidi. Anapata tukio Mbele yake analiona, kaja mtu pale anawahadithia kwa mfalme. Tena mfalme anatumia hikma, anamwambia ya Urwa, isal sheikh, ewe Urwa, muulize huyu mzee kunako mambo yake akwambie. Lengo lake mfalme, kwa sababu kishapata uchungu, mgeni wake amekuja pale, katoka nyumbani akiwa salama, lakini kabla ya kufika pale alipotaka kufika, akishapata mtihani, kakatwa mguu. Akiwa katika mazingira ya kuuguza mguu, mwanae anakufa. Kwa ni katika majonzi juu ya majonzi. Lakini kama atapata tukio lingine kubwa zaidi, ile la pili litapoa la kwake, ataona kumbe kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kwangu limekuwa ni hafifu kuliko lingine. Ndio binadamu tulivyo, kuna matukio yanakuja kukupoza. Yaani unaweza kupata na jambo wewe ukajiona kwamba wewe ndio basi tena umepata mtihani mzito sana, lakini kuna wengine wana mtihani mara 10 ya huo na wanavuta subra. Kwa ukishafahamu hivyo unatulia mwenyewe, kumbe mimi bado bana. Sasa tunaona Urwa akapata mtihani miwili tu. Mtihani wa kwanza akakatwa mguu, mtihani wa pili mwanae amekufa. Sasa huyu mzee anamwambia Urwa kwamba ewe Urwa, mimi nilikuwa ni tajiri katika jangwa, ninamiliki wanyama, namiliki mali, mapambo ya kila aina, na wake na watoto, tajiri mkubwa. Katika siku ya masiku tumekaa usiku, yakaja mafuriko makubwa sana, yakachukua mali zangu zote, yakachukua familia yangu yote. Yale mafuriko yakaniachia mtoto wangu mdogo na farasi. Na maana inapambazuka asubuhi, anajikuta na farasi na mwanae tu, mali zote hakuna, shasombwa na maji. Akiwa bado hajielewelewi, farasi na akakimbia, akamweka mtoto chini amkimbize farasi, sababu ndo kabaki naye, anaweza kumnusuru kumtoa pale alipo. Anamkimbiza farasi, asikia nyuma kelele, mwanae analia. Kugeuka anakuta mwanae kisha kamatwa na mbwa mwitu anakula. Akarudi kuja kumuokoa mwanae, lakini kwa bahati mbaya anakuta mbwa mwitu amekwisha mtafuna tafuna na meno yake, kisha maliza kabisa. Akaona sasa balaa, hebu ngoja nikimbie nikampata farasi wangu. Kwenda anamkuta farasi kweli, anamsogelea akampiga na teke, akampiga teke farasi, kamchana ukamchana tena uso wake, pasua pasua uso wake, na akamtoboa macho. Kwa hiyo akawa kipofu. Tukio la kwanza, kuondokewa na mali yake yote na familia, mke wake, watoto, kila kitu. Alafu mtoto wake anakuja kutafunwa, anamuona anapasuliwa uso na kutobolewa macho. Ukiangalia tukio la Urwa na tukio hili, hili ni kubwa zaidi kuliko la Urwa ibn Zubair. Qala Urwa, Urwa akasema kumwambia mzee, wama taqulu ya sheikh baada hadha, ewe sheikh mzee, baada ya matukio yote haya unasemaje sasa? Anataka muone imani yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala sheikh aqul, Sheikh akasema ninasema, Allahumma lakal hamd, e Mwenyezi Mungu utakasifu ni wako, an tarakta li qalban amiran wa lisanan dhakira, kwa kuniachia moyo uliokuwa safi na kuniachia ulimi dhakiran, na kukumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuniachia moyo uliokuwa safi, moyo ambao haujaharibika, moyo wenye ikhlas, wa lisanan dhakira, na ulimi ambao unaleta adhkar, kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuleta kuongea mambo ya kheri. Urwa tayari akapata faraja na kuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendelei kiumbe wala hamkandamizi kiumbe. Tumalizie kisa kwa ujumla kwa sababu tungekatisha kisingependeza, lakini tumekielezea kwa ujumla wake. Hii ndio tukio lilomtokea sahabi mkubwa kabisa Urwa bin Zubair. Mahali shahidi ambayo tulikuwa tunapoongelea ni tukio ya yeye kukataa kuwekewa kilevi au kunywa kilevi kama dawa ya usingizi au ganzi ili aweze kukatwa mguu wake. Akakataa kabisa. Akasema kaifa ashrabuha waqad harramaha Allahu fi kitabihi, vipi nitakunywa hiyo pombe wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaiharamisha katika kitabu chake.
Chukua darsa hilo la Urwa kisha lete katika zama zetu sisi. Naamini kwa asilimia kubwa, licha kuwa sisi ngakata moja kwa moja kwamba hakuna watu wenye imani kama hii, sababu mawalio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila zama wapo, ila huwezi kuwajua wako wapi. Acha mawalio wanaojitangaza kwamba sisi mawalio Mungu, walio Mwenyezi Mungu hawezi kujitangaza. Walio Mwenyezi Mungu hataki riaa, hataki kujionyesha. Walio Mwenyezi Mungu yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena hata kukutana naye huwezi kumjua kama huyu ndio walio Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisemi kwamba hawapo, nasema wapo, lakini inawezekana wakawa wachache sana wenye imani kama ya Urwa. Lakini tuchukue upande wa pili kwamba mitihani tunayoipata inataka tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kila unachokipata wewe ujue Mwenyezi Mungu amekiandika utakipata. Hata ukilia, ukiomboleza, ukitukana, ukalaani, ndio ishatokea. Na hapo ina maana utakuwa unamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhalim, amekudhulumu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya dhulma. Mwenyezi Mungu sifa yake ni uadilifu. Ikiwa amechukua kwao kitu ukavuta subra, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kilichokuwa bora zaidi ya hicho. Ndio maana Urwa akaweza kutulizana. Na vipi Urwa asitulizane hali ya kuwa anatoka katika mishipa ya watu wazito? Umeambiwa baba yake na Urwa ni Zubair bin al-Awwam. Zubair ni nani? Rejea katika sira, katika tarehe utamuona. Mama yake ni nani? Asma bint Abi Bakr Siddiq bin Nitaqain. Mwana mama huyu Mtume sallam alisema akiomba dua halirudishwi. Alimwombea dua Hajjaji, dua zito sana, bin Yusuf Athaqafi. Ndugu zake kina Abdullah na wengineo. Ameelewa katika mazingira ya imani ya hali ya juu, imani kubwa. Sasa sisi tuishi katika mazingira kama haya, tutengeneze imani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapata mitihani tofauti tofauti katika maisha, tunazidiana mitihani. Wengine wanapata mitihani mikubwa, mitihani midogo, na kila unapopata mitihani mikubwa unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupandikia, anakuwekea mazingira mazuri ya wewe kwenda pazuri. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuja katika nukta nyingine ya muhimu, sababu tunaangalia uharamu na athari inayopatikana katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Hiyo tumeongea katika kipindi hiki kuhusu Urwa, ilikuwa ni faida tu kuna jinsi gani ambavyo watu wana imani kubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie hukumu ya talaq. Hukumu ya talaq ala sakran, hukumu ya talaka kwa mtu aliyokuwa mlevi, bisababi tanawulihi shay'an min hadhihi almawadi almukhdira aliman mukhtaran. Hukumu ya mlevi ambaye ameamua kwa makusudi kutumia kilevi hali ya kuwa anajua kwamba kilevi nikitumia kitaniharibia akili, hali ya kuwa anajua kilevi ni haramu, kwa katumia alafu akaenda kutoa talaka. Je, talaka hii kisheria inakuwaje? Kwa nasema hukumu ya talaka, talaka ya mlevi, yani mlevi amemwacha mke wake hali ya kuwa amelewa, hali ya kuwa anajua kwamba ukilewa utaondoa akili, akiwa anajua kwamba kulewa ni haramu, tena amelewa kwa kutaka kwake mwenyewe. Hii ni misemo unaweza ukaichambua kama ifuatavyo. Kwa tumeweza kusema kwamba hukumu ya talaka hiyo ni moja, kwamba talaka ina ahkam zake. Ukija katika babu talaka utakutana ahkam. Kwa hiyo hukumu ya talaka, talaka yenyewe nani? As-sakran. Hukumu ya talaka ya mlevi. Lakini si kila mlevi. Mlevi huyu kwa sababu ya kutumia kitu chenye kulewesha, tena akatumia Akiwa aliman, anajua, mukhtaran, mwenye kutaka. Kuna mtu atakutumia hali ya kuwa hajui, lakini ukatumia mukhtaran, hakutumia kwa kulazimishwa. Kama umelazimishwa sawa, hukumu inafanya kazi nyingine. Ikitokea mtu akamwacha mkewe, kampa talaka mkewe, hali ya kuwa amelewa, kulewa kwenyewe ni kwa kutaka mwenyewe, ameamua kulewa na anajua kwamba kulewa kuna madhara gani. Je, talaka inahesabiwa kwamba ni talaka au sheria inasemaje? Wazoni hapo wamehtilafiana katika swala hili la mlevi ambaye ametumia kilevi kisha akaenda kutoa talaka. Hal yaqa am la? Je, talaka inatuka au hapana? Kabla tujaingia ndani, ndio umetuishia. Kwa inshallah tujipange katika kipindi kinachokuja tuje kuanza somo hili kwa ajili ya kupata istifada zaidi. Wa ila liqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An-Nakhai wa Maimun bin Mahran, wanazuoni hao wal-Hakam wa Malik bin Anas wa Thawri, Sufyan Thawri, wal-Auza'i wa Shafi'i fi ahad qawlayhi. Imam Shafi'i ana kauli mbili.